Kwanza nimejifunza jambo moja katika haya majadiliano. Jambo la kwanza nimejifunza kila mtu anaikubali Barazanji kwa hoja zake na kila mtu anapinga kwa hoja zake. Yaani nikiwa na maana gani? Kuna dhana zake mwenyewe na dakika tatu, sio na wasiwasi, usinipangie. Kwa maana gani? Shehe huku yeye anasema Mariam na Asia hapa sio mambo ya kibalagha, walikuwepo kabisa. Kwa hiyo anasema sasa, kwa kuwa walikuwepo, nithibitishieni wapi walikuwepo, kwa dalili gani na kwa aya gani. Mjibuji anamwambia hapana, hapa imaanishi kwamba walikuwepo, hawakuwepo, bali hapa imetumika balagha. Sasa ili hoja yake iwe na nguvu, ni lazima mjibuji kama naye angesema kweli walikuwepo, angetakiwa kuthibitisha walikuwepo. Lakini kama anasema ni balagha, nilitegemea hapa sasa mtaanza kuchambulia kanuni za kibalagha zinasemaje, ili tujue ni balagha au sio balagha. Lakini mpaka sasa sijaziona hizo kanuni, hapa napata shida. Sasa swali langu liko hivi. Sheikh amesema kwamba alipozaliwa Mtume, aliposoma katika Barazanji, alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuzaliwa kwake masanamu yalianguka. Akasema huu ni uongo. Sasa nataka anisaidie, yeye neno kuanguka analielewaje? Kwa sababu watu wa Maka walikuwa wanaabudu masanamu, wakiyafanya ni miungu yao. Lakini Barazanji anasema baada ya kuzaliwa Mtume masanamu yalianguka. Maana yake baada, katika utawala wa Mtume ni masanamu yalifanya nini? Yaliondoka. Maana yake hayakuabudiwa tena baada ya kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ina tafsiri maana ya kuanguka. Yeye kuanguka anakuelewaje? Hivi mtu akisema nimesikia ameniletea nyama ya ulimi, ameniambia nyama ya ulimi, wanatuambia ni maneno matamu. Kwa hiyo kumbe neno linaweza likatajwa hivi, lakini likawa lina tafsiri. Ili nataka anisaidie sasa. Nataka nijue kuanguka yeye anaelewaje? Anaelewa kwa maana moja tu. Hivi nikisema nimemwangukia Sheikh Muhammad Nasur Bachu, maana yake nimekuja nikaanguka chini pu, au anaelewaje? Anisaidie. Lakini pia nataka nijue neno baada, baada lina maana gani? Yaani lina urefu gani? Mwisho wa baada, ukisema Juma amekuja baada ya Abdalla, ili baada linakuwa lina kipindi gani kwa mujibu wa misingi ya kilugha? Safi tu.
Swali hili limeulizwa, ukiangalia utaona kama ni swali vile, kumbe ananiambia nizidi kujenga hoja ya kwamba Barzanji ni muongo. Sasa huyu ananiuliza, wewe unafahamu vipi kwamba ukiambiwa masanamu yalianguka? Nafahamu kama alivyofahamu al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake As-Siratu Nabawiyya kwenye ukurasa nambari 11 mpaka 14. Nimejaribu kutoa kopi hapa. Kwenye ukurasa nambari 11 al-Imamu Dhahabi ameweka kichwa cha habari kinasema hivi, na mjibu nilivyofahamu, kinaambia masanamu yameanguka. Sisi tuna as-salafu salih, wakifahamu wao na si hufahamu hivyo. Anasema dhikru ma warada fi qissati Satih wa khumudi nirani. Sasa hapa tunataja yale yaliyokuja katika kisa cha Satih. Muulizaji hamjui Satih ni nani, hamjui. Kisha wa khumud an-nirani, yale mambo yaliyokuja kutajwa kwamba si tumetaja kwenye Barzanji, ilisema kuna moto ulizimika alipozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema huyu bwana katika hii hadithi ambayo ni mbovu iliyotajwa, anasema al-Imam Dhahabi rahimahullahu ta'ala akataja hii hadithi ni refu kuanzia ukurasa nambari 11 mpaka ukurasa nambari 56. Ndani yake huyu bwana ndo akayataja haya mambo yaliyotajwa hapa: masanamu yaliporomoka, Kadhalika vile vile kuvunjika na kutikisika zile nguzo za yule mfalme ambaye anaitwa Kisra. Kadhalika kuzimika moto uliokuwa ukiabudiwa miaka 1000 haujawahi kuzimika, baadaye moto huo ukazimika. Na baada ya hapo pepo ikapambwa, ingawa pepo ya kupambwa nilifikiri wataniuliza hivi hawa, ningewapeleka huko Mashia. Mwisho al-Imamu Dhahabi, kwa sababu ya muda mnalijibu short and clear, hamna kitu hapa. Anasema hivi al-Imamu Dhahabi, hadha hadithun munkarun gharib. Mimi ninafahamu ukiniambia kwamba haya masanamu yamedondoka, moto umezimika, mfalme Kisra alikuwa kalala, akiamka vitanda vinatikisika, mara sijui pepo imepambwa. Haya mambo hayakuthibiti hata pahala pamoja. Kwa hivyo ukitwambia sisi twafahamu vipi? Twafahamu ni uongo. Hadha huwa aljawab. Ukituuliza twafahamu vipi? Twafahamu ni uongo kwa mujibu wa vitabu vya wanavyuoni. Sasa ili iwe kweli, wewe uje utwambie kwamba haya kuanguka. Mimi naomba nimsomee mfano. Namsomea mfano. Ukiniuliza unafahamu vipi? Sikiliza. Kuonesha kwamba wanavyuoni wanafahamu kwamba haya mambo ni uongo. Ukisoma katika kitabu cha Maulid ya Barzanji, sawa sawa, Tunamuonesha tunafahamu vipi. Ukituambia sisi masanamu yameanguka, sikiliza, namjibu huyu. Ukurasa nambari 49 kwenye kitabu cha Barzanji anatudanganya hivi, anasema qalat Halimatu, alisema Halima yule aliyokuwa akimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema hivi fa akhadhtuhu, mimi nilimchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dakhaltu bihi ala al-asnami, nikaingia naye kwenye masanamu. Jamaa kauliza huyu unafahamu vipi au vipi? Namjibu nafahamu kwamba ni uongo. Sikiza uongo. Anasema fanakasa hubal ra'sahu. Mnaelewa lugha ya Kiarabu? Lile sanamu kubwa lao likainamisha kichwa chake. Wa kharratil asnamu min amakiniha, na yale masanamu mengine yote yaliyobakia yakaporomoka kutoka kwenye maeneo yake. Usituambie kuna majazi. Kama husomi Barzanji, njoo tukusomeshe ujue vizuri. Msikize mwenye Barzanji una uongo wake. Asema hivi, fanakasa hubal ra'sahu. Sikaniuliza nafahamu vipi? Nafahamu uongo. Sikiza uongo. Lile sanamu la kwanza kubwa lao lile, alipoingia bwana mtume likaanza lile kuinamisha kichwa. Asante bwana mkubwa, Allahumma salli wa sallim alayhi. Kisha baada yake yeye wa kharratil asnamu min amakiniha, na yale masanamu nipeni muda. Kauliza kwa mpaka tosheka. Namaliza kujibu na
Tunaenda kwa kanuni za muda. Hata huyu alitulizwa zile dakika 5.
basi nifanyeni uadilifu.
Labda tutamuongezea dakika moja.
Nifanyeni uadilifu.
Sawa,
Naisoma hii ibara tu.
Soma, tunaruhusu.
Sawa. Sawa. Lilipomaliza kuanguka lile sanamu kubwa kuinamisha kichwa, yale madogo madogo nayo yakafuatia kafanyaje? Yakaanguka. Anasema fajitu ila alhajari alaswad, kisha yule mwanamke akaja kwenye alhajaru alaswad liuqabbilahu, ili nilibusu lile jiwe. Kabla hajalibusu, fakharaja alhajaru min makanihi, lile jiwe likatoka pale pahala pake kwenye Alkaaba, hatta iltasaka biwajhi nabii, mpaka likagusa uso wa mtume. Uongo. Shahidi.